Yes, ukishaamua kuendesha meli yako mwenyewe, kama usiogope dharuba, wakikuhitaji watakutafuta. Nani kasema? Gazeti limeandika. By the way, mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Niko na Abisai Kachero. Bwana, mambo huko sawa sawa?
Shehe, niko vizuri,
Mambo yanakwenda?
tunashukuru Mungu, uzima upo, hatuwezi kulalamika.
Habari za visiwani kwanza
Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
ni njema na aje?
Nilikuwa Zanzibar mechi ya Azam na Wydad, nimeenjoy kusema kweli.
Namuona Fei
Feisal Salum Abdallah nimemwona,
Aziz Ki Shemegi.
Aziz Ki Shemeji nimemwona, nimemwona Tumisang Orebonye, nimemwona Guilherme kutoka Wydad Brazil beki yule, nimemwona Idi Nado. Nimeona mchezo mzuri, mchezo kwa mzuri yani.
Mchezo ulikuwa mzuri kweli kweli. Forodhani ulipita
Kwa safari hii sikupita, ila nilipita ile Azam na KMKM, ile nilienda Forodhani.
mara hiyo kupita. Ule ulienda eh?
Yeah.
Tuache huko sasa, taarifa umezisikia huko
Tayari kumesha kucha tayari.
Msimbazi kumenuka huko. Tukiacha mkutano sasa, kuna jambo hili meneja Dimitar Pantev kwa makubaliano ya pande zote mbili tayari ameshaondoka pale.
Kwanza
Unadhani, tuanzie hapo, unadhani Simba Sports Club wamefeli wapi au Dimitar Pantev amefeli wapi mpaka leo ikatoka taarifa kwa umma?
Simba kumfukuza kazi Pantev walifeli wakati wanampa kazi.
Wakati anaomba
Simba kumfukuza kazi Pantev walishafeli wakati wamempa kazi kipindi kile.
Tuanzie hapo, kwa nini?
Kwanza Pantev kufukuzwa Simba, huu ni ushindi kwa wachambuzi, kwa sababu wapo ambao walionya na kutoa mitazamo mwanzoni kwamba Simba hawakujiridhisha vile inavyopaswa kuwa.
Shida ilikuwa vyeti.
Hapana, hii ni sehemu ya shida, lakini eneo la kwanza ni kujiridhisha. Mimi Abisai Steven Junior kupitia EFM nilikuwa miongoni mwa watu ambao sikuridhishwa na muda ambao Simba waliweza kumkagua kocha na kuona anawafaa. Simba walitumia kigezo hiki. Simba walicheza na Gaborone United. Alafu baada ya kucheza na Gaborone United, Simba ilitoka sare ya bao 1. Gaborone United walionyesha soka safi, walionyesha wana kasi, walionyesha wana nguvu dhidi ya Simba. Simba wakaona kama Gaborone inacheza vile na ina wachezaji wa kawaida, basi huyu kocha wao ni mzuri zaidi akipewa wachezaji bora zaidi. Ndani ya mechi hiyo, maana mechi iliyopita Gaborone hakucheza vizuri dhidi ya Simba.
Moja.
Simba alishinda mechi ile. Kwa hiyo hiko ndio kilikuwa kigezo tu. Sasa you can imagine malengo makubwa ambayo Simba wako nayo ya kutaka kufika nusu finali CAF Champions League, wachezaji wapya waliopo kwenye timu, malengo ya kutaka kushindana na Yanga kwenye ubingwa ligi kuu NBC. One match inakufanya uamini huyu ni kocha anayekufaa. Ilikuwa kamari kubwa kabisa ambayo Simba hawajawahi kuicheza kwenye makocha tokea nimewafahamu. Hii ilikuwa kamari kubwa, na walibeti na mkeka umewachanikia.
Wamebeti.
Na mimi nilitahadharisha mapema wakati stori za kikachero nimezisema kuhusiana na Pantev. Kabla hajamthibitisha, mimi niliongea kupitia FM na ushahidi wa video zipo kwamba jamani, Simba nimemuona mechi moja. Na hoja yangu niliulizwa, kwa nini unadhani mechi moja haitoshi? Nilisema hivi, kocha Pantev aliyecheza na Simba mechi ya Gaborone alishawasoma, wanacheza hivi, wanacheza hivi, wanacheza hivi.
Ndio.
Kuja kudeal nao mechi ya pili haikuwa kigezo cha kutosha, kwa sababu tayari alishawasoma. Lakini mechi moja au mbili hazitoshi, lazima ujue tabia ya kocha, lazima ujue mafanikio yake ya kutosha kwenye maono ambayo unataka. Pantev aliwapa ubingwa wa kwanza klabu ya Victoria kule Cameroon, ilikuwa ndo klabu ambayo haijawahi kubeba kwenye historia, aliwapa ubingwa na kombe la mashariki ya Cameroon. Lakini alipita Orapa United, aliwafikisha makundi kombe la shirikisho. Baada ya hapo Gaborone wakamsajili, msimu wake wa kwanza akawapa ubingwa na kucheza zile hatua za awali. Haya si mafanikio ambayo kocha wa Simba wa mwaka 2025 na karne hii yanatosha kumfanya awe kocha wa Simba,
Mm.
angalau awe msaidizi, tena ni angalau, sio?
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa haya niliyasema kama ninavyosema sasa, lakini baadaye Simba walikuwa na imani kwamba wana wachezaji wazuri kuliko Gaborone.
Mm.
Kwa hiyo kocha wa Gaborone anawatumia wachezaji wa kawaida kuonyesha mpira mzuri Gaborone, akiwachukua Simba watafanya vizuri kupitia mechi hii.
Moja tu.
Nadhani leo wameona walipokosea, sawa, wameamua kuachana naye.
Mm. Mm.
Sasa hili tulishaliona linakuja, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa naona hana muda mrefu kiufundishaji.
Mm.
Hilo moja, lakini pili inakuja swala la vyeti. Uwezekano wa yeye kusimama pale kuwa kocha mkuu ni mgumu.
Mm.
Kwa ngoja nikupitishe kwenye eneo hilo.
Ndio.
CAF wanasema kocha anayetoka nje ya Afrika
Ndio.
ili asimame kuwa kocha mkuu kwenye club inabidi awe na CAF Diploma A kama kaisomea Tanzania Afrika.
Ndio.
Kama hajaisomea Afrika, huko huko aliposoma awe na UEFA license Pro.
Mm.
UEFA license
Pro.
ambayo kwa sasa kuelekea msimu ujao wenyewe wameongeza, inatakiwa iwe UEFA license Pro Elite ambayo mwaka huu mzima wametoa ruhusa watu makocha wasome.
Mm. Mm.
Sasa hii pia imeongeza uwezekano wa Pantev kufukuzwa kwa sababu CAF waliruhusu kwamba kama Pantev msimu huu angejisajili kwenye kozi ya kocha wa CAF Diploma A nchi yoyote ya Afrika, nchi
Ndio. Mm. Mm. Yoyote ile.
aanze kusoma, alikuwa anaruhusiwa kuwa kocha mkuu wa Simba CAF na ligi kuu.
Okay. Mm.
Kushindwa kufanya hivyo, TFF walikuwa wameshaanza kozi ya CAF Diploma A, alishachelewa.
Okay.
Kwa hiyo kwa TFF kalenda yao inasema mwezi wa 5 mpaka wa 7 ndio wana kozi ya CAF Diploma A. Kwa hiyo Simba wangekuwa na Pantev mpaka 2026 mwezi wa 5 kwenda wa 7 ndio wamwambie bana somea hapa Tanzania.
Mm. Mm. Pita kidogo hapa.
Si umeona ambavyo ilikuwa mbali, na imekuwa mbali kweli kutokana na mahitaji yao na timu inavyoenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sababu ya tatu ni Simba kutokuwa na matokeo mazuri kwenye michuano ya CAF Champions League, na mpaka sasa wanaona uwezekano wao kufuzu ni mgumu sana, ndio maana wamemtoa kafara kocha.
Mm.
Kwa sababu ya kwanza nimesema Pantev, Simba walikosea kwa Pantev tokea siku anayomwajiri
Maanake alikuwa hatoshi pale Simba Sports Club.
kabisa, alikuwa toshi.
Mm.
Lakini sababu ya pili nimekwambia ni ya vyeti ambayo ina dana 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 dana, nani mkuu nani ile meneja ilikuwa eneo la kufichia tu kwamba isiwe story sana, Yanga wasiwacheke sana, kwa sababu meneja ni yeye na Simba, lakini kwenye TFF kwenye CAF wanataka cheti cha ukocha, hawataki cheti cha meneja.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Simba wanacho, lakini kila mtambua kama msaidizi.
Mm.
Kwa hiyo hizo danadana wakaona was cut off pia kama sababu ya pili. Ya tatu ndio hiyo, Simba ilikuwa haifanyi vizuri kimataifa.
Sa, tuanze kumzungumzia meneja Pantev huyu. Alifeli wapi ndani ya pitch? Kwa maana ndani ya uwanja.
Simba ninadhani wao wanaamini pia timu ikiwa na washambuliaji kwenye mchezo eneo la kwanza wanaweza kupata matokeo, kwa sababu wanaamini wana wachezaji wazuri.
Mm. Ndio.
Pantev mechi mbili za kimataifa, ukianza ya Petro wa kwanza na mshambuliaji asilia
Mm.
akapoteza. Pantev mechi ya Stade Malien alianza na Selemani Mwalimu
Ndio.
na sio Jonathan Sowah, ambaye wao Simba wanaamini Sowah ni bora kuliko Selemani Mwalimu.
Mm.
Kocha kumpanga haja akamuingiza kipindi cha pili, baadaye akamuingiza na Mukwala, mechi ikiwa tayari ngumu kwao.
Ndio.
Kwa hiyo ninahisi Simba wameona kocha wao ameshindwa kuwapanga wachezaji vizuri na kusaidia kuwapa fomu, wamemnyoa.
Mm.
Ninahisi Simba wao watakuwa wametazama hivyo.
Mm. Simba kufanya maamuzi haya ni kwamba wamewahi kufanya maamuzi au wamechelewa? Walibidi maamuzi haya wayafanye kabla ya hata baada ya ile mechi moja kuisha wafanye maamuzi.
Sasa kwa sababu ni mtazamo wangu ni kwamba Simba walipaswa wasingemsajili tokea eneo la kwanza, kama ambavyo nilisema mara ya kwanza.
Mm. Ndio.
Kwa wewe hukuwa na imani kabisa na meneja Dimitri Pantev.
Kwa sababu historia yake kutosha kufundisha Simba. Ushahidi ni huo sasa hivi.
Kwa
Inawezekana angewafaa baada ya kumpa muda sana na hatujui angepoteza vingapi.
Kwa ni aina gani ya kocha ambayo anastahili kuingia pale Msimbazi?
Aha, sasa kuna kitu kinaitwa timing au time, neno muda au muda muafaka.
Ndio.
Ili eneo ndo linaamua kocha awe nani na ana sifa gani. Kwa sasa ligi imeshaanza.
Ndio.
Simba kashafungwa mechi mbili CAF Champions League, anashika mkia. Simba kacheza mechi 4 za ligi. Sawa. Kwa ligi imeshaanza.
Ndio.
Kocha anayekuja ni ngumu kumwambia katikati ya msimu aanze kufanyaje? Kwanza pre-season na wajue wachezaji na nini. Anatakiwa aje kocha wa kimkakati ambaye ana rekodi ya kuthibitisha kwamba amewahi kufundisha timu kwa kuipokea kwenye nyakati kama hizi na amewahi kuitransform hiyo timu kwenye nyakati kama hizi ikafanya kitu, ikashinda ubingwa, ikabadilisha gia, ikawa inafanya vizuri kwenye timing kwanza, kabla ya CV yake kashinda nini.
Ndio.
Maana mwingine anashinda, amekaa na timu miezi miwili, kaikuta timu iko robo, anaenda nayo nusu finali, kabeba ubingwa.
Ndio.
Ni timu gani? Timu kubwa ishatengenezwa na kocha mwingine. Hapo hatuwezi kumchambua kocha hivyo.
Hapo hatushtuki.
Lakini kocha anaanza na timu hatua za awali, anaenda makundi, anaenda robo, anaenda nusu, anaenda finali. Hawezi kuwa amebahatisha huyo. Kwa lazima sababu ya pili iwe mafanikio yaliyothibitika ambayo yanaendana na malengo ya Simba. Huwezi kuniambia leo tena Simba waanze kutafuta kocha tena ambaye anaanza kujitambulisha kwa wakati ambao ligi imeshaanza.
Ndio.
Ni ngumu. Kwa hiyo lazima awe na uzoefu ambao una record zilizothibitika za mafanikio. Amewahi kushinda CAF Champions League. Amna sana, amewahi kuzoea kucheza hizi hatua za mtoano. Nusu, kacheza fainali mbili, alibeba hata kama ni zamani. Unanielewa?
Alikuja Abdul Haq Benchikha hapa, lakini hakukaa naye pia.
Ndio. Benchikha ni story kama hiyo nilokuambia. Benchikha kule Usma sidhani kama alikuwa na full season. Alishika sehemu akaenda nayo akabeba ubingwa. Benchikha Berkane kafanikiwa naye. Ameni Usma. Simba akamchukua. Alipofika Simba yeye alidai wachezaji ni changamoto, hawana quality na hakuna kocha aliyofanikiwa na wale wachezaji. Mimi na wewe tukiwa tuna kumbukumbu.
Ndio.
Kuna mechi alikaa kwenye bench takriban dakika 10 anawaza, sawa na mpango, lakini kwa wachezaji hawa hapana. Kumbe yule anatuambia ni kocha mzuri akiwa na wachezaji wazuri. Combination wa daraja hilo la USM Alger.
Okay.
Sio kocha mzuri wa kuleta mapinduzi Simba kwa wachezaji wale. Na hata alivyotoka yeye hakuna alifanikiwa nao wale. Kwa hiyo kumbe Simba angekuwa na kikosi kizuri, Benchikha angekuwa msaada. Sasa kwa scenario ambayo iko sasa hivi, wao wanaamini wana wachezaji wazuri.
Ndio.
Waliamini brain ya Pantev, lakini ilikuwa mismatch. Ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo ndio maana kuna muda nilipogusia Pantev kufukuzwa, unaweza kusema ni ushindi kwa wachambuzi, kwa sababu waliyaona haya na mimi nikiwemo, kwamba jamani, huyu mnamchukua mbona sio
Kwa kuna nyakati wachambuzi nao wasikilizwe kwa nafasi yao ambao wako nayo.
hilo, mbona sio swala la mashaka, kwa sababu ushahidi ndio huu ushahidi.
Ni huu ambao unaozungumza.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo
Kuna namna kocha Dimitri Pantev ameondoka na CV au hakuondoka na chochote Tanzania, kwa sababu ameshinda mechi za ligi
hazitoshi, kwa sababu ni mechi mbili nadhani kama sio moja ya ligi dhidi ya JKT, akacheza dhidi ya Petro Stade Malien, basi mechi
bado. Tatu. Wapo makocha ambao walikuja hapa kama kocha Miguel Gamondi, akaja Nabi na hawakuwa na mafanikio kivile. Labda kocha Dimitri Pantev alikuwa wana wao wanaamini kwamba atafanya kitu, kwa sababu kwa mtazamo wako ina maana tusichukue tu makocha ambao bado ni wadogo ama hawajakuwa hawana CV kivile.
Narudi tena kwenye muda na mahitaji. Wakati Simba wanaanza kuonesha njia ya kusajili makocha ambao hawana majina makubwa ila wanawapa daraja, walikuwa na uwezo mdogo wa kifedha, walikuwa na malengo madogo CAF Champions League, kuingia makundi.
Ndio.
Alafu ikitokea unafika robo sawa. Si umeelewa?
Mm.
Wakampa timu Sven Vandenbroeck, aliwahi kuwa kocha msaidizi Cameroon, AFCON amepita Zambia, kazi yake ya klabu kwa ukubwa ilikuwa Simba.
Mm. Mm.
Sven amecheza michezo ya mtoano, Sven amecheza michezo ya ligi, akapeleka Simba makundi.
Mm.
Kwa alichokionyesha, kama sio Wydad walikuwa CR Belouizdad walimsajili. Simba wakasema nenda, wakampata Didi Gomes da Rosa
Mm. Mm.
ambaye alikuwa na CV za kupita kwenye club level, amewahi kuwa kocha mkuu, amewahi kuwapa watu mataji.
Mm. Ndio.
Simba wakasema huyu atatufaa. Yeye aliwafikisha robo. Tena style aliyoleta ya uchezaji ni kuleta balance ugenini.
Mm.
Simba alikuwa anacheza vizuri ugenini kwa kukaba na kupunguza magoli ya kufungwa, ikiwemo kuifunga Vita goli moja pale Stade Mati.
Hakika. Mm.
Haikuwa rahisi Simba kwenda kushinda kule, wakaja kwa Mkapa wakaifunga tena, lakini combination yake ilikuwa inaenda na kocha yeye naye kwa ana vyeti, lakini Simba ilikuwa na wachezaji wengi wazuri sana.
Mm.
Ilikuwa na strikers wale watatu, Boko, Meddie Kagere, Chris Mutshimba Mugalu, Chama, Luis Jose Miquissone, wakina Kahata, Jonas Mkude kwenye uwezo, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Pascal Serge Wawa, Joash Onyango, Kapita Erasto Nyoni, kipa Aishi Manula kwenye form bora sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nadhani hawakupata kazi kubwa ya kutengeneza timu.
Mm. Kwa hiyo huna imani sana na usajili ambao umefanya Simba msimu huu.
Nilikuwa najibu ile swali kwamba kwa nini makocha wale. Sasa ule muda umepita, ni muda mrefu.
Mm.
Gomez tunazungumza 2021, mimi na tunaongea 2025.
Mm.
Simba wameona kwenda makundi sio story tena.
Mm.
Wameona kwenda robo finali sio story, wamefika hadi finali.
Tena
Wamefika
hadi fainali.
wakampa kazi Fadlu. Fadlu amewahi kupita Maritzburg akiwa kocha,
Mm.
ndio ilikuwa kazi yake ya club. Fadlu amepita Raja kama kocha msaidizi, amepita muda mrefu Afrika ya Kusini, Pirates, Orlando.
Mm.
Amekuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca wakati anaenda kuwa unbeaten na yule Joseph Beckenbauer, kocha wa sasa wa JS Kabylie, yule Mjerumani.
Mm.
Simba wakaona aende na Fadlu. Why? Kwa sababu walijua hawajafanya usajili mzuri. Walisema wenyewe kwamba wanajenga timu baada ya usajili waliofanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe mahitaji yalikuwa kujenga timu. Kwa hiyo ni jaribu kosea, tutaelewa kwa sababu tunajenga timu. Chochote kinachokuja ni mafanikio tu ya surprise, ya bonus.
Mm. Mm.
Ndio Fadlu akawapeleka finali. Ndio Fadlu akawapa wa pili mpaka wanafungwa na Yanga mechi ya mwisho ya ubingwa.
Mm.
Kwao ilikuwa surprise. Na Fadlu alivyotakwa na Raja tena hakusita, akaondoka. Kwa hiyo Fadlu anaondoka, mahitaji ya Simba yamehama. Ni nusu finali CAF Champions League.
Mm.
Kocha ambaye wanatakiwa mpate si tena wa kamari, kwa sababu kamari ina nzuri ina mbaya ambayo haina uhakika.
Mm.
Of course unaweza kusajili kocha na uwezo na ana uzoefu asifanikiwe, lakini hiyo inakuja kuwa story nyingine. Lakini kwenye eneo la kwanza umefanya kitu sahihi, ndio ije ionekane, kumbe kocha ana wachezaji ambao hawaendani na mahitaji.
Mm. Ndio.
Hiyo ni concern nyingine, kwa sababu hata Carlo Ancelotti ni kocha mkubwa sana duniani.
Mm. Mm.
Amewahi kudumu Everton ikiwa kwenye nafasi ya 8, ya 9, ya 10, kwa sababu Everton alimwambia sisi tunataka kujenga timu, generations zimeondoka, tuna wachezaji vijana, wakawa wanasuasua.
Ndio. Mm.
Huo msimu Real Madrid walimchukua, baada ya muda amewapa Champions League miezi kadhaa mbele yake.
Mm.
Why? Kwa sababu alikutana na quality tofauti ya wachezaji ambao walisaidia.
Mm.
Everton walikuwa ndo wachanga wengi, walikuwa bado hawana quality hiyo kupambana EPL, lakini akaenda Madrid kukutana na kina Toni Kroos, Luka Modric, Casemiro, sio unaelewa, Ronaldo na nani, Benzema, Vinicius Junior, Courtois amebeba ubingwa wa Champions League na La Liga.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo angekuwa Everton ungesema kocha mbaya, kaja Madrid, lakini gap kubwa la utofauti pamoja na ubora alionao ni wachezaji anaofanya nao kazi. Sasa hiyo ndo tunarudi kwa sasa. Kwa hiyo mahitaji ya sasa ya Simba sio ya kujaribu tena.
Mm.
Wachezaji walionao ambao wao wanaamini ni wazuri, wanahitaji kocha ili awapull waje kwenye level fulani.
Mm.
Mimi naamini Mpanzu mchezaji mzuri, japo yeye mwenyewe fomu hii inaelezwa, anasema anapigwa misumari.
Mm.
Hii fomu alionayo yeye anaisema sio yeye, anaishangaa.
Mm. Mm.
Naamini Rushine De Reuck ni beki kitasa mzuri. Naamini Jonathan Sowah ni striker mzuri. Lakini hao wote kwa nafasi tofauti, ukimwondoa Rushine, hao wengine wapo kwenye form bora. Mimi naamini Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo inawezekana wapo wazuri ambao Simba inaweza ikaenda kwa nafasi yao, ila sio hiki ambacho kinatokea.
Mwalimu Abisai, naomba nikutakie siku njema.
Shukrani.
Naam, huyu ni Abisai Kachero akichakata na kupepeta inavyotakiwa kabisa kuhusu kocha Dimitar Pantev. Mimi naitwa Saidi Tuntu, nyuma ya kamera ni Kheri Lionga. Bye bye mpaka wakati mwingine.